Maisha yangu, kutana na biashara yangu, kutana na mashamba yangu. Nimemwona Mungu kwa mambo mengi sana ninayoyashuhudia kwa sasa, kwa watu ambao walimaanisha. Kule nakotoka, mama mmoja ambaye alipeleka maombi kwa ajili ya mume wake, na alisema mimi sadaka ninayoitoa ni sadaka ya usafi kanisani. Alifanya sadaka ya usafi kanisani, anaamua kufanya usafi, lakini akiwa anafagia anamwambia baba, mimi nimejitoa kwa ajili ya kusafisha kanisa, kumbuka mume wangu na yeye aweze kuhudhuria ibada, ninaomba maombi ya kubadilika kwa ajili ya mume wangu. Mungu alimkumbuka mtu ambaye alikuwa hawazii kanisani wala hana mpango. Mungu alimkumbuka kupitia sadaka ya yule mama. Anaingia kanisani, anaomba, anafagia, ninafagia kanisa hili na kufanya usafi, mkumbuke mume wangu. Sadaka ya kumaanisha, maombi ambayo ni si ya kukatisha wala kwa msimu, mpaka utakapona majibu yametokea. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe.